Dr. Magufuli hatunaye. Ndio sasa mwili unaingizwa taratibu hapa kanisani, huku vilio, simanzi kutoka kwa waumini na wananchi ambao wamefika mahali hapa kuja kuomboleza na Watanzania katika msiba huu mzito wa taifa hili la Tanzania. Popote unapoitazama TBC na msikilizaji wa TBC Taifa, ni matangazo mbashara kufuatia kupatwa na msiba wa kitaifa, msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Na sasa mwili unaletwa hapa kanisani kwa ajili ya ibada fupi katika parokia hii ya Mtakatifu Petro, parokia ambayo Dr. Magufuli alikuwa mara kwa mara akiwa hapa jijini Dar es Salaam akishiriki na waumini hawa kusali katika kanisa hili pamoja na kuzungumza nao mara kwa mara akisisitiza mshikamano wa Watanzania. Simanzi, siku ambayo Watanzania kwa ujumla tunashikamana, tunaungana kuweza kushuhudia hili na kuweza kutoa salamu za pole pamoja na kuweza kuaga aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na sasa tusikilize ibada inavyoendelea hapa kanisani Mtakatifu Petro.
Bwana awe nanyi. Baba yetu uliye mbinguni, Amina. Salamu Maria, neema Bwana yu nawe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
uliyemhamisha hapa duniani, umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Tutaelekea altareni kuendelea na ibada yetu pamoja na mwili wa marehemu. Tumsifu Yesu Kristo.
Parokia Mtakatifu Petro katika kumwaga aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli.
Wa TBC1, mtazamaji wa TBC2, mtazamaji wa Tanzania Safari Channel na msikilizaji wa TBC Taifa. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika parokia ya Mtakatifu Petro. Kama kwanza ndio umejiunga nasi, ikiwa ni baada ya kumwaga aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hapa ndipo alipokuwa akisali mara nyingi akiwa hapa
Wapendwa, tuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu.
jijini Dar es Salaam.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetutayarishia makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, sikiliza sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako John Pombe Joseph Magufuli. Tunakuomba pia uwatazame hao watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi tusikilize neno la Mungu.
Somo la kitabu cha pili cha Wamakabayo. Yuda kiongozi cha Wayahudi alichanga fedha kwa kila mtu jumla drakma 2,000, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vyema na kwa haki, kwa kuwa aliukumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi yao. Neno la Bwana. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Bwana ni mwenye neema na haki, na
Mimi naliteswa sana, mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, umevifungua vifungo vyangu. Tusimame. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 35 mpaka 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Tuketi dakika chache. Mungu ni mwema kila wakati. Taifa la Mungu, tuko katika majonzi, tupo katika kipindi kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunasikitika, tunaomboleza kwa sababu tulitamani kuendelea kuwa naye, tulitamani atusaidie katika mambo mbalimbali,